Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapenzi wafuatiliaji wa akaunti yetu ya ABALQAASIM Online TV, hujambo na karibu tena katika kupata mwendelezo wa kisa chetu kile pendwa kabisa kinachojulikana kwa jina la Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Tupo katika season 2 na episodi iliyoko kwa sasa ni episodi ya 25. Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya season 2 episodi ya 25. Kabla hatujasonga mbele, ni kuombe wewe ambaye ndugu yangu bado huja subscribe, tafadhali subscribe sasa ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa ABALQAASIM Online TV. Asante kwa ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa ABALQAASIM Online TV. Nikwambie hutojutia kuwepo kwako hapa, kwani kila kitu kizuri kinapatikana hapa. Tarehe 31 mwezi wa 12 ni dua kubwa kabisa ya kufunga na kufungua mwaka. Maandalizi yanaanza sasa. Ikiwa wewe ni mmoja katika watu ambao wanatamani kushiriki, tafadhali nitafute katika namba hizo 0713 2050 10, 0759 2050 10, 0711 78 13 28. Tusonge mbele tuangalie kisa chetu kinasemaje sehemu ya 25. Kabla ya kusonga mbele, ni vema tukajikumbusha kidogo pale ambapo tulipokuwa tumeishia. Naam, tuliishia pale ambapo ABALQAASIM ameambiwa kwamba awafate kina Salma ambao kwa sasa wanaishi Tanga. Kumbuka hii familia haikuwa ikiishi Tanga hapo awali. Wote hawa walikuwa wanakaa Dar es Salaam. Hata Khadija sambamba na familia yake walikuwa wanaishi Dar es Salaam pia, lakini baada ya kutokea mtihani uliotokea ndio hawa walihamia Tabora na hawa wakahamia Tanga. Kwa hiyo sasa safari ya kuelekea Tanga inaanza kupitia ABALQAASIM. Nini kiliendelea sasa? Na tusonge mbele. Naam, ABALQAASIM alipatiwa tiketi ya ndege na aliyetoa tiketi ya ndege ilikuwa ni mume wa Khadija kwa wakati ule ambao yuko pale, ndiye aliyechangia na kutoa tiketi ya ndege, kwa sababu mwanaume alhamdulillah pesa anazo za kutosha sana. Kwa hiyo pesa kwake sio tatizo, akatoa pesa ili kuweza kumsafirisha ABALQAASIM kuelekea Tanga. Akamwambia Sheikh ABALQAASIM, tafadhali utakapofika huko, ikiwa utahitaji msaada wangu wowote ule, chochote utakachokihitaji, tafadhali usisite kuniambia, na mimi nitafika mara moja au nitafanya kitu hicho haraka sana. Tafadhali naomba uangalie usalama wa Salma kwanza. Mpaka Khadija akaanza kuhisi wivu sasa. Maelekezo ya ABALQAASIM anayoelekezwa na mume wake, akashangaa kuona kwamba kama vile mume wa Khadija sasa akili imemrudia, na akili yake na mawazo yake sasa anamuwaza mpenzi wake Salma. Na hapa ndo tunapowaambia kwamba mnapowafanyia watu dawa za kuwaroga, mujue basi na kuziupdate. So mnafanya tu dawa alafu mnaacha, zikija kuisha hizo mujue kwamba hao watu watakuja kurudi kwa wapenzi wao waliokuwa wanawajali sana. Ndipo ABALQAASIM akaingia katika jiji la Tanga. Naam, ABALQAASIM akaingia ndani ya jiji la Tanga. Sasa tunasonga mbele hivyo. Alipoingia akapokelewa na baba yake Salma, akampeleka mpaka nyumbani kwa sababu walikuwa wanafanya mawasiliano mpaka akafika nyumbani kwake. Alipoingia pale akawakuta wanaendelea na movement zao za kawaida. ABALQAASIM akaanzisha mazungumzo, akasema, mzee wangu pamoja na mama pamoja na binti yenu, natamani kuongea nanyi kwa pamoja, kwa sababu mazungumzo nataka tuzungumze yanatuhusu sote kwa pamoja. Akasema sawa, zungumza. Ndipo mzee ABALQAASIM akamsalimia Salma, akamwambia salamu alaikum. Wa alaikum salam, hali yako? Salma alijibu, salama tu. Salma, unaendeleaje? Salma akasema ni njema tu, sijui wewe. ABALQAASIM akasema mimi niko salama. Mimi kwa majina naitwa Sheikh ABALQAASIM, haswa nyumbani kwetu rasmi ni Zanzibar, lakini Dar es Salaam ndo mahala ambapo Nafanya sana movement zangu na shughuli zangu. Baba yake Salma akasema, oh, wewe si umesema ulikuwa wapi vile? Akasema nilikwambieni kwamba niko Zanzibar, lakini ukweli kwamba mimi kwa muda tunazungumza na nyinyi nilikuwa Tabora. Akasema Tabora? Sasa mbona unatuchanganya? Na we ni nani? Ni mtu mzuri kweli kwetu? Abalkasim akasema hapana, mimi ni mtu mzuri tu, ila sasa nataka niulize swali na ndio mada yetu itaanzia hapo. Swali gani hilo? Uliza. Abalkasim akasema mnamfahamu Arif? Arif? Wakastuka wote na kuangaliana usoni. Salma akasema simfahamu. Ndio nani wewe? Abalkasim akasema Arif Suleiman, humfahamu? Salma akasema nimekwambia simfahamu, lakini alijibu kwa hasira, anatetemeka mwili mzima. Yale majibu anavyoyatoa ni kana mtu kwamba mwenye hasira na anatetemeka mwili mzima. Abalkasim akamwambia hakuna haja ya kuchukia binti, wala usichukue jazba. Mzee wangu, unamfahamu Arifu Suleiman? Mzee akasema hatumfahamu bwana, hebu ongea unachotaka kutuzungumza, sisi hatumfahamu huyo Arifu Suleiman. Mama mtu akasema kwa hiyo wewe umetoka huko umetumwa na Arifu, Arifu anamtaka nini tena binti yangu? Abalkasim akasema lakini mlisema hamfahamu. Tuwe tunamfahamu hatumfahamu, hatutaki habari za Arifu hapa tena. Ondoka she, kama umekuja kwa jambo hilo, tunakuheshimu, tunakuona ni mtu ambaye experience yako iko vizuri, tunakuona physical appearance yako iko sawa, lakini kumbe unatuletea ujinga hapa. Arifu nani? Mtu hatumjui, tumeshamsahau, mwaka sasa umepita, unatuletea habari za Arifu, unataka kutuonesha kidonda cha binti yetu hapa. Unajua binti yetu alomkuta ni mambo gani? Kwa kweli akaanza kushambulia Abalkasim kabla hajaweka mezani kila anataka kukizungumza, tayari akaikuta chuki kubwa kwa ile familia, haitaki hata kumsikia bwana Arifu. Hebu tutoke hapa turudi kidogo sasa kwa kina Malilo. Naam, Malilo ameambiwa na Sirin kwamba inahitajika pete alioachiwa na Artham. Pete ile atakapoipata Malkia Ozi kule aliko. Ozi kama tunavyojua katika sehemu ya kwanza walikamatwa wote na kuweza kuadhibiwa na Ozi aliasiwa, aliondolewa nguvu zake za kijini. Kwa hiyo Ozi amemtuma Sirin kwa siri sana, kama anavyoitwa Sirin, huyu ni jini ambaye ana siri nyingi sana. Akamwambia nenda kamtafute Malilo kwenye ulimwengu wa kidunia, ukimpata atupatie pete. Malilo alivyosikia vile akasema, okay, nina hamu sana ya kukutana na Malkia Ozi, lakini sasa mimi nawapaje pete mkaenda nayo? Mnachotakiwa kufanya ni nyinyi kuniamini mimi kuweza kufika huko alipo, twendeni pamoja. Sirini akamwambia, mheshimiwa, tunakwendaje sasa? Katika mazingira gani sasa? Akasema Malilo, mazingira gani? Kwani kipindi gani nilikuwa nakwenda kwa mazingira gani? Mmesahau kwamba mimi nilikuwa naingia na kutoka ninavyojisikia huko ujinini kwenye tabaka la ozone layer, ozonia, nilikuwa nafika na kutoka. Akamwambia, kiongozi, kipindi kile ulikuwa unakwenda na kurudi kwa sababu ulikuwa na wenyewe wakubwa wako mbele. Hapa mimi sina njia ya kukupitisha ukapita. Matabaka yana ulinzi mkubwa. Tokea mmeyafanya yale mlioyafanya wewe na mwenzio, sasa ulinzi umekuwa mkubwa na hatakiwi nguru mbili kuonekana hata kidogo katika maeneo yale. Yaani utakapoonekana utauawa hapo hapo. Nipatie pete na kuahidi tutakwenda kufanikiwa. Malkia Ozi ikifikia tu pete, anajua njia ya kutoka gerezani, na hii pete na uwezo mkubwa wa kumrudishia nguvu za kijini. Malilo akasema, kwa hiyo unataka kuniambia mimi naweza nikaitumia hii pete nikawa na nguvu za kijini? Sirini akamwambia ndio, ndio, ndio. Hii pete kama utaweza kuitumia vizuri katika utaratibu wake, wewe unakuwa nusu mtu nusu jini. Malilo akacheka sana akasema, kwa hiyo naweza kuwa jinguni, eh? Yani jini nguru mbili, si ndio hivyo? Naweza kuwa jinsuni, eh? Yani jini insan, si ndio hivyo? Sirini akasema ndio, unaweza kuwa hivyo, lakini pindipo utakapopata maelekezo na upate wafalme wanaohusiana na kabila la kina Artham lenye hiyo pete, ndo anaweza kakukabidhi na ukaenda sawa kuwa unavyotaka. Malilo akasema, sawa, sasa kama ni hivyo, kwa nini wewe usinipe maelekezo mimi namna ya kuweza kuitumia hii pete ikanibadilisha kutoka katika hali ya kibinadamu ya kawaida ikanifanya kuwa nusu binadamu nusu jini, halafu mimi ndio nikamkomboe Ozi? Sirini akasema, mimi ni kijakazi tu, ni askari mdogo sana katika haya, ni jambo ambalo siwezi kulifanya mimi kama mimi, ila nakuhakikishia Malkia Ozi atakapoipata hii pete ana uwezo mkubwa sana wa kukusaidia hivyo unavyotaka. Hebu fanya jambo tukamwokoe malkia wetu tafadhali, maana ngome kule zimekuwa kwenye wakati mgumu sana. Malilo akasema, sawa sawa, mimi sio mjinga kiasi hicho, wala sio mpuuzi kiasi hicho. Acha nifanye nitakachokifanya mpaka nitakapojiridhisha kwamba ni kweli sasa hii pete naweza nikamkabidhi mtu, ndio naweza nikakukabidhi. Kwa sasa niache kwanza. Sirini akamwambia, hata hivyo sio jambo lenye haraka sana, fikiria taratibu, ukipata jawabu basi utanitafuta, na namna ya kunitafuta mimi wewe unaijua. Akasema, nakutafutaje? Akamwambia, niite jina langu mara tatu, chukua udi wa kavash pamoja na sarash, weka mbele yako, ukiuchoma udi huo utaniita jina langu mara tatu, nitakuja mbele yako na nitaweza kukusaidia kile unachokitaka. Malilo akasema, shabash, hiyo ndo nilokuwa nikiitaka, sasa nimeipenda hiyo. Basi nitafanya hivyo, alafu nitakujulisha nini tunafanya. Tukiondoka upande wa kina Malilo, turudi sasa kwa upande wa Abrash. Abrash alimwambia Saraya kwamba anahitaji ampeleke mahala ambapo yuko mtoto wake ambaye ni Jinsun, aende akaonane naye. Kumbuka Saraya mtoto anayempeleka kwenda kumuona ni yule mtoto wa kibinadamu, sio wa kijini, kwa sababu yule wa kijini ana siri naye kubwa na yeye kuna mpango naye anataka kufanya. Ndipo Saraya aliwapanga wale aliowapa kumsimamia yule mtoto wa kibinadamu, akawaambia atakuja hapa mfalme bwana Abrash. Atakapofika hapa, basi hakikisheni kwamba hatakiwi kujua kwamba huyu mtoto sio Jinsun, hatakiwi kujua kabisa. Ndipo Saraya akamwambia bwana Abrash, mkuu, kama uko tayari kwa ajili ya safari yetu, twende nikupeleke mahala ambapo nimemuhifadhi huyu kijana wa kijini. Na wakasafiri kutoka kwenye himaya zao za kijini wakaja duniani kwa ajili ya kwenda kumtafuta Jingun au Jinsun. Alikuwa amempeleka yule kijana katika mbuga za wanyama, moja katika mbuga za wanyama zilizoko Tanzania, kama ilikuwa ni Serengeti, kama ilikuwa ni sehemu nyingine yoyote, mimi sitaki nikwambie kwa sababu msije mkaogopa kwenda kufanya ziara katika hizo mbuga. Lakini ukweli ni kwamba katika mbuga nyingi za wanyama wanaishi majini, na jini anayetawala katika mbuga za wanyama anaitwa Maimuna Abanuhi. Yeye ndo anaishi sana katika hizo mbuga za wanyama. Kwa hivyo huyu ndo anamiliki majini wengi walikoko kule. Sasa Saraya alikwenda kumficha mtoto wa Sofia. Kumbuka huyu ni mtoto halali wa Sofia na ni binadamu pure, hana asili hata kidogo ya kijini, lakini alimuweka huyu mtoto akawa analelewa na majini pale, na muda ulikuwa umepita kidogo, kwa mtoto sio mchanga sana kwa sasa, wamekuwa kidogo, kwa sababu hii story tunachukua hatua kwa hatua. Just kama watoto hawa wote wana miaka takriban kama ni miwili au mmoja na nusu hivi, kwa hatua ambazo wamefikia. Sasa anakwenda Abrash kwa ajili ya kwenda kumuona huyu mtoto. Na wakaingia mpaka katika lango lile la mbuga za wanyama bila ya kuonekana. Akampeleka mahala katika zile hiyo mbuga ya wanyama alokuwepo, kuna sehemu moja kama kuna bonde hivi chini kubwa sana, wanaingia, kuna miti mikubwa maeneo hayo. Yule mtoto akawa anaishi juu ya miti kabisa ukileleni, yuko na majini analelewa huko. Mtoto ni mtoto, kwa sababu amekuwa kwenye mazingira yale, anaona ni kawaida tu. Ndipo Abrash aliingia mpaka pale, akakutana na majini wanamshughulikia pale, na mambo yakawa hivi. Abrash alipoingia, majini wote wakasimama. Abrash akamwambia, Shes Bairatum, Yani ni salamu ambazo wanajuana namna kusalimiana. Wakasema bairatum baruatum wa shurur, yani nzuri mkuu na heshima yako. Yale ambao sheis bairatum, heshima zenu ziwafikie. Wakasema bairatum wa sururi, nzuri mzee na heshima yako pia. Wakainama majini wote namna hii. Kisha bwana Abrash pamoja na Saraya wakapita, wakapanda juu ya mti kabisa, wakakuta yule mtoto amekaa analelewa. Majini wanaomlea walikuwa kwenye sura kama za nyani hivi, yani walijifanya kama ni nyani. Unajua wale manyani makubwa yale masokwe, walijifanya katika sura zile ili kupata kumlea vizuri huyu mtoto. Kwa hiyo wakawa wanamlea yule mtoto. Bwana Abrash akafika pale akasema, oh, mwanangu Jinsun, muda mrefu sijaonana na wewe mwanangu, umekuwa sasa, wakati wote mwanangu utakuwa tu mtawala katika eneo letu, wewe ni mtoto mzuri sana mashallah. Sasa wakati anamkumbatia anazungumza naye, hapati asasia zozote za kijini, hapati ishara yoyote inaonyesha kwamba huyu mtoto anahusiana na damu yake. Akamtazama, kisha akamtazama Saraya, akamwambia, Saraya, mbona sielewi? Mkuu, huelewi nini tena? Wewe huoni kinachoendelea hapa? Hapana mkuu, kuna tatizo lolote? Saraya, niambie ukweli, Jinsun yuko wapi? Mzee, Jinsun ni huyo hapo mbele yako. Saraya, niambie ukweli, Jinsun yuko wapi? Abrash akawa amekasirika sasa, kaongea kwa sauti kali, Jinsun yuko wapi? Mara wakasikia makofi matatu yamepigwa nyuma yake, pa pa pa. Kisha akasema, nani anapiga kelele katika himaya yangu? Alikuwa ni Maimuna Abanukhi ameingia. Ndipo Abrash akasema, wewe ni nani hata unaniuliza nani anapiga kelele kwenye himaya yangu? Himaya yako hii umewekwa hapa na Saraya kwa ajili ya kunidanganya mimi. Maimuna Abanukhi akawa anakuja taratibu, akamwambia, sikilizeni, hili ni eneo ambalo halitaki masumbufu, hatutaki kusumbuana, so kila mnayemuona hapa ni mnyama tu. Mimi nimekuja hapa nataka kujua kwa nini mmeingia kwenye himaya yangu na mnafanya fujo. Maimuna alikuwepo katika umbile la joka kubwa alipokuja pale, akajibadilisha akaja katika umbile la kawaida la kibinadamu. Abrash akamwambia, wewe ni nani? Maimuna akasema, Maimuna Abanukh, mlinzi katika eneo hili, tuko katika kipande chetu hiki hapa, tunaishi majini watupu. Kila mnyama unayemuona hapa ni jini, wala sio mnyama wa kawaida. Ni mimi ndo kiongozi wao na tumeamua kuja kujificha kwenye ngome hii. Kwa nini mmeingia hapa na unatupigia makelele? Abrash akasema, kwa hiyo wewe Maimuna ndo umeshirikiana na Saraya kwa ajili ya kula njama na kumpoteza mtoto wangu. Maimuna akasema, na nani aliyewaruhusu kuleta hapa ngurumbili? Mnaleta mtoto wa kingurumbili hapa, mmemtoa wapi? Kwa hiyo mnaiba watoto huko duniani, mnakuja kuniletea mimi hapa, alafu mimi nashtakiwa na wakubwa zangu kwamba nafanya uhalifu katika mji huu. Kwa nini mnafanya hivyo? Abrash akamtazama akamwambia, unaniuliza mimi swali hilo? Niwaulize nyinyi, kwa nini mnaleta binadamu hapa halafu mnataka kudanganya wenzenu? Maimuna akasema, kwanza mnatakiwa mniambie ni kina nani na mnataka nini? Abrashi akaanza kufunguka kumweleza yote yaliyokuwa ametokea. Maimuna akasema, huyo ngurumbili amezaliwa wapi? Huyo Jinsun amezaliwa wapi? Abrash akasema, ni mimi, ni mwanangu kabisa. Halafu ninachokwambia mama yake sijui yuko wapi na mtoto wangu amepotezwa tayari, sijui yuko wapi. Mbinu zimefanywa na huyu askari wangu ndio aliyejaribu kucheza mchezo. Kuanzia sasa, Saraya, utalipia gharama ya hichi ulichokifanya. Pale pale Abrashi akayayuka akapotea. Maimuna akamfuata Saraya akamwambia, we kijana, una tatizo gani? Kwa nini umefanya hayo? Saraya akasema, kila mtu anatakiwa aishi kwa akili anazozijua mwenyewe. Hawa wanataka kumchukua Jinsun wakamuangamize, wakamuue. Siwaamini. Jinsun hana makosa yoyote, anastahili kuishi kama anavyoishi wengine. Anataka kumchukua huyu kijana akamuue. Ndio maana na mimi nimefanya mabadiliko, nimemleta kijana huyu wa kibinadamu aweko hapa, lakini Jinsun naye mimi na nimemficha mahala. Maimuna akamwambia, sasa huyu kijana umemleta hapa, umemtoa wapi?
Saraya akasema, nilikwenda hospitali nikamkuta mama yake anajifungua, nikabadilisha mtoto, nikachukua mtoto wa kijini nikampa mama yake, huyu ndo nikamchukua, nikaona ana haki ya kuendelea kuishi. Maimuna akasema, mpaka lini sasa atakaa hapa na uone kama umefanya dhulma? Nyinyi majini wengine mna mipango gani? Saraya akasema, nitajua kitakachoendelea, ngoja kwanza niende nikaonane naye Jinson. Saraya akatoka. Na mambo ni hivyo. Abrash amechukia sana kwa kitendo cha Saraya kumdanganya na amejua kwamba amedanganywa, lakini Saraya hajali hilo, inaonekana kama ana mpango wake mwingine kabisa. Bwana Saraya tunamtambua akiwa ujinini, lakini akiwa duniani kwa Bi Sofia tunamtambua kama Jiva Manu, ndo anaitwa kwa jina hilo. Nini kiliendelea hapa? Tutoke hapa kidogo turudi kwa bwana Bi Shukairia pamoja na baba yake mzee Ahdali, na wao wana mipango yao. Unaona majini maisha yao wanavyoishi, kila mtu anakuwa na movement yake. Kwa hiyo majini sio watu wa kuaminika. Kwa hiyo mnasema na jini wangu mzuri, msiwaamini sana, kwa sababu michezo yao ndio ino kufundisheni leo yanayotokea ujinini huko. Sasa twende kwa bwana Ahdali. Ahdali ana mpango yeye sambamba na Shukairia wamchukue Sanura wampeleke kule ujinini, ili mradi waende wakapate mali wanazozikusudia. Na mchezo huu unachezwa na Ahdali pamoja na Sanura pasina kushirikishwa bwana Abalkasim. Lengo la Ahdali kupata zile mali ni nini? Majini wanaheshimiana kwa mambo mawili tu, kwa ukoo uliokuwa safi, yani kwa cheo na mali. Hizi ndo nafasi mbili peke yake zenye kuwafanya majini yaheshimike. Na Ahdali kuna kitu alikuwa anakihofia. Ahdali akamwambia Sanura, akamwambia Shukairia, binti yangu, si unajua miaka ya juzi yamekaribia. Shukairia akasema, baba, najua na sijui safari ya juzi akirudi atarudi na nguvu gani. Akasema, Ahdali akasema, tayari dalili zote za Ajuza zimeshaonyesha kwamba atarejea, na tunajua Ajuza ni mkorofi sana, ni bora kujiwahi kabisa na sisi kuweza kupata chetu kabisa, ili hata akija tuna nguvu ya mamlaka ya kuwatweza majini wengine waweze kutusaidia. Ajuza akija akitukuta katika hali hii, binti yangu, hatutopona, atatusambaratisha. Shukairi akamwambia, baba, hata mimi kwa kulihofia suala la Ajuza, na ndio maana niko tayari tufanye kitu chochote kile, alimradi Ajuza atakaporudi hapa duniani, atakapokuja katika ulimwengu wa kawaida asiweze kutudhuru, maana Ajuza ni hatari sana. Ajuza ni nani? Mpenzi mfuatiliaji, nitakwambia huyu Ajuza ni nani, kwa sababu kuna ujio wa kurudi kwa Ajuza unazungumzwa hapa na Ahdali. Ajuza ni nani? Ndipo sasa Ahdali akamwambia, sawa binti yangu, sasa hebu nenda kule, nenda kazungumze nao kwanza kabla hujampeleka Sanura, kaongee nao kwanza, uingie nao mkataba, wakisha usaini wa mkataba basi uje umchukue Sanura, lakini hakikisha tutafanya juhudi yoyote Sanura arudi kwenye mikono yetu. Sukari akasema, imeisha hiyo baba, kama unaniamini acha tumalizie hii game. Naam, kwa upande wa Shekhe Abalkasim sasa, baada ya kukutana na upinzani mkali sana kutoka kwa bwana mkubwa baba yake na Salma pamoja na familia nzima kumkataa kabisa kuzungumza habari ya Arif, ndipo Abalkasim akawaambia hakuna haja ya kupaniki, nisikilizeni nini nataka kusema kuhusiana na Arif. Nyinyi ni binadamu na ni waungwana pia, mnaweza mkanisaidia kitu ambacho natamani kukijua kutoka kwenu. Wale wazazi wakawaka sana, wakasema hatuna mpango wa kuzungumzia suala lolote linalohusiana na huyo Arif. Arif alichomtenda binti yetu kinatosha. Binti yetu amepitia kwenye wakati mgumu, kidogo tumpoteze. Binti yetu alikuwa hawezi kula, hawezi kunywa, kila siku anahangaika kwa mawazo kwa sababu huyo mtu. Leo binti ameshasahau, huyo hapo maisha yake yamerudi na mambo yake yanaenda vizuri. Leo mnataka kuanza kumkumbusha upuuzi gani? Hakuna habari ya kuzungumzia hapa Arif wala kitu chochote. Abalkasim akasema sawa, pamoja na kuwa hamtaki kuzungumzia jambo hilo, mimi nitaondoka hapa, lakini nawahakikishia hili jambo sio rahisi kama mnavyolidhania. Mimi naondoka, lakini kwa kuto kulizungumzia kwenu Linaweza likawaletea madhara makubwa. Abalqasim akanyanyuka akaenda hoteli kulala kwa ajili ya kuweka mazingira sawa. Alipofika hoteli akawapigia simu familia ya kina Khadija, akawaambia aliyotokea, akawaambia jamani, hawa familia wamekuwa wakali sana, nimeshindwa hata kuzungumza nao, sijui nini nitafanya. Ndipo Arifu akamwambia, Abalqasim, we ni shekhe, ina maana huna dua yoyote ya kufanya wakalainika hao wakaweza kutaka kukusikiliza, ili mradi tu mambo yaweze kwenda vizuri. Fanya dua kulainisha nyoyo zao na nafsi zao. Abalqasim akasema, hata hivyo nimekusudia usiku wa leo nitaifanya hiyo dua maalum ambayo hawa wataweza kunyamaza na kukubali kunisikiliza. Muhimu Mwenyezi Mungu atengeneze nyoyo zao na nafsi zao waweze kunisikiliza. Ndipo Abalqasim usiku ule akakaa kitako akaanza kusoma sura zifuatazo. Sura hizi zinasaidia sana kwa watu ambao hawataki kukusikiliza, hasa kwenye kesi fulani ambayo wewe unaifuatilia kesi ile ukiwa na uhalali. Kumbuka, mpaka uwe na uhalali wa hiyo kesi. Usidhulumu watu tafadhali, kwa sababu ya matakwa yako na uchashi wako tu. Kwa ukiwa na uhalali wa hiyo kesi, basi ndio utaweza kuzungumza na ukasikilizwa. Naam, Abalqasim akakaa chini akasoma sura ifuatayo. Kwanza alisoma suratu Alamtara, yani suratul Fil. Unapofika pale alamtara kaifa faala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadlil wa arsala alayhim tayran ababila tarmihim bihijaratin min sijilin fajalahum ka'asfin ka'asfin ka'asfin. Hapo neno ka'asfin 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 utalirudia mara 100. Unaweza ukaisoma Alamtara zenyewe 100 au ukifika hapo karudia mara 100, itategemea na wewe mwenyewe nguvu yako. Baada ya hapo akasoma kipande cha aya kilichopo katika Suratul Bakara kinachosema summun bukum fahum la yarjiun, summun bukum fahum la yubsirun. Hivyo vipande utavikariri kariri mara idadi kadhaa. Baada ya hapo Abalqasim akaenda kulita jina la Mwenyezi Mungu ya Latifu ya Latifu ya Latifu mara 150. Kisha akatia nia ya kumwambia Mwenyezi Mungu, nataka kwenda kutengeneza jambo tupate usalama, naomba jalia nafsi na nyoyo zao ziweze kuwa na amani na utulivu, zinisikilize. Usiku ule amefanya dua. Asubuhi baada ya salatu alfajiri akafanya uradi mwingine, ndipo saa 3 saa 4 Abalqasim akanyanyua simu akampigia tena mzee baba yake Salma, akamwambia salamu alaikum. Mzee akasema wa alaikum salam, hali yako Sheikh? Salama bwana. Mzee akasema ni Sheikh Abalqasim. Abalqasim akasema ndio. Mzee akasema shekhe bwana, samahani, jana tumekaa tumediskasi na familia tukaona tulikuwa tuna haja ya kukusikiliza kweli, maanake hatujui kitu gani umetuletea kuhusu huyo Arifu, tulichukua paniki, tusameshe. Popote ulipo tafadhali njoo sasa tuweze kuzungumza. Hatimaye nyoyo zao zimekubali juu ya hilo. Ndipo sasa Abalqasim akaenda na sasa mazungumzo yakaanza rasmi. Ilikuwa hivi, Abalqasim akasema, Salma, bila shaka unamjua vizuri Arif. Salma akasema ndiyo Sheikh, Arif namfahamu. Abalqasim akamwambia, unamfahamu kama nani? Alikuwa mchumba wangu ambaye tulishafika katika hatua za kuoana mimi na yeye. Ikawaje mpaka hamkuoana? Ghafla alinibadilikia na kusema kwamba hataki tena kunioa, na badala yake alikwenda kumuoa rafiki yangu ambaye, Salma yakaanza kumtoka machozi, rafiki yangu ambaye tulipendana sana, alikuwa nyumbani kwao ni kwetu, nyumbani kwetu ni kwao, tulikuwa tunakula pamoja, tunapika pamoja, tunatembea pamoja, nilimfanya kama ndugu yangu kabisa. Lakini huyo huyo ndo alokuja wiki mbili kabla ya tukio Sheikh. Anaongea Salma kwa uchungu huku analia, wiki mbili kabla ya tukio Sheikh akabadilika Arif. Arifu akasema anitaki tena, kwa kashfa na maneno makali, na kuja kuambia wazazi wangu, wazazi wamechanganyikiwa, tumeshatoa kadi, tumewalika watu, watu washakata na sare shekhe, tushalipa mpaka vinywaji, mapambo, tushanunua vyakula vyote, tumeshalipia kila kitu. Ndani ya wiki mbili anakuja kunikataa mimi, kweli Arifu ananifanyia hivi? Akaanza kupiga makelele. Salma ni kama mtu aliopandisha shetani, anapiga makelele. Wazazi wake akasema, unaona shekhe, haya ndo tulikuwa tuyataki.
Huyu binti akirudi kwenye hali kama hiyo, sasa anakwenda kuharibikiwa. Alidhoofika huyu, alikuwa karibu tumkose, alikuwa hali anaweza hata siku mbili hajala chochote huyu, kwa hali kama hiyo. Haya ndio tulikuwa tunaogopea. Salma alilia, alipiga kelele kwa uchungu na aibu, kisha akafuta machozi akatulia. Akasema, shekhe, tulipata aibu kubwa, nilikuwa nashindwa kutembea, stoki nje, watu wananicheka, na tulikuwa tunakaa majirani kabisa, harusi inafanyika, mziki, kila kitu kinachopigwa nakisikia mimi kweli, Sheikh Abalqasim, mimi. Ndipo mama yake akasema, umeyasikia hayo shekhe? Hayo ndio yanamhusu Arif. Haya, tuambie wewe, kwa nini umekuja kumuulizia Arif hapo? Umeshayapata yanamhusu Arif, kwa nini umekuja kumuulizia Arif? Abalqasim akasema, nimemuulizia kwa sababu hapa ninavyozungumza na nyinyi nimetoka kuzungumza na Khadija na familia yake na Arifu mwenyewe. Wakamtazama, unasemaje? Nani aliyokutuma hapa sasa? Abalqasim akasema, nimetumwa na familia ya kina Khadija akiwemo na Arifu ambaye ni mume wa Khadija kwa sasa. Umetumwa nini? Wazee wanamuuliza. Abalqasim akasema, Khadija anaumwa sana, mimi nimechukuliwa kama shekhe. Khadija sehemu zake za siri zimefunga, haziwezi kufanya kazi. Khadija ni wa kulala tu kitandani, hali hanywi, hafurahii chochote. Tokea siku aliolewa na mume wake huyu mwanaume hajawahi kukutana naye kimwili, kiasi ambacho huyu mwanaume anahangaika kumtibia na familia yake. Sasa wakati wanatafuta tabibu wa kuweza kumsaidia Khadija, ndipo wakaja kwangu. Walipofika kwangu, mimi nikawaambia nitajitosa katika hili na nitaweza kuwasaidia. Kwa hiyo sasa waliponieleza, ndipo nikagundua kuna kosa lilifanya Khadija. Nikawaambia waniambie ukweli, kuna kitu gani kinaendelea. Khadija ndicho akaeleza hayo aliyoeleza. Huwezi amini, wazazi wake Khadija walikuwa hawajui nini kimetokea. Khadija aliwadanganya wazazi wake na kuambia yule mwanaume wamekorofishana na Salma, na aliwaambia kwamba eti Salma ndo alikuwa anamtaka mwanaume wa Khadija. Kwa wazazi wakadhani walichoambiwa na Khadija ni kweli, ndio maana wakabariki lile jambo liendelee. Lakini ukweli wazazi wake Khadija wenyewe wanastaajabu kwa haya yaliyotokea. Kwa mimi ndo nimetumwa nije hapa, na Arifu mwenyewe ndo alonikatia mimi tiketi ya ndege mpaka kuweza kufika hapa kwenu. Kwa hiyo Arifu anataka mazungumzo. Sasa nataka kujua Khadija hawezi kupona kwa hali ile mpaka Salma atuambie ukweli. Mama yake akasema, shekhe, ukweli gani? Wakati huo wanazungumza Abalqasim na Salma na mama yake Salma. Salma akaanza kucheka sana anacheka mbavu hana. Wanamuuliza unacheka nini? Akasema sawa sawa, ni kazi yangu imejibu, asante. Kisha akanyamaza. Mama yake akamwambia, wewe unajua chochote kuhusiana na hayo maradhi ya Khadija? Salma akasema ndiyo mama, ndiyo mama, najua, najua, na mimi ndio nilosababisha hayo. Sasa kumbe hata kule kuumwa kwa Khadija, sasa Salma, mama yake Salma na wazazi wake nao hawajui kwamba nani kafanya hivyo, na ndo kwanza wanasikia kama Khadija yuko hoi anaumwa. Wao walikuwa wanajua Khadija anaenjoy maisha, ndio maana walitoka Dar es Salaam baada ya kuona mtoto wao hawezi kuchanganya Dar es Salaam, wakatoka karudi kwao Tanga ili kuja kukaa na mtoto at least apate kukaa sawa. Kwao walikuwa nao ndo kwanza wanasikia. Wakamwambia, unajua nini kuhusiana na maradhi ya Khadija? Salma akasema, ni mimi ndiyo nimeyafanya hayo, nilikwenda kulipa kisasi na nimefurahi, kwangu ni habari njema hizi kujua kwamba Khadija anaumwa na bado nitahakikisha mpaka anakufa. Baba yake Salma akasema, wewe Salma, unaongea maneno gani hayo? Na ulifanya nini? Na kwa nini siku zote usituambie hizi? Salma akasema, ni siri yangu na nimekula kiapo na huyo alionisaidia kufanya hii kazi kwamba sitakiwi kumwambia yoyote nini kimefanyika. Siku nitakayosimulia kuna uwezekano mkubwa sana Khadija akaanza kupata nafuu. Kwa sitosema chochote mpaka siku atakayokufa Khadija, na mimi ndo nitasimulia nini kiliendelea. Mpenzi mfuatiliaji, usikose kuendelea kuSUBSCRIBE katika chaneli hii ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata kisa hiki na vingine vingi kupitia hapa hapa Abalqasim Online TV. Asante kwa wewe ambaye tayari umekwisha subscribe na umekuwa ni mwanafamilia wa Abalqasim Online TV. Nikwambie hutojutia kuwepo kwako hapa. Jamani, tarehe 31 dua kubwa sana tutakayoifanya kwa ajili ya kufunga na kufungua mwaka. Ni dua nzito. Kuanzia sasa unaruhusiwa kuanza kutafuta njia za kushiriki. Nitafute kwenye namba hizi, niambie mimi na familia yangu tunataka tushiriki kwenye hiyo dua. Je, tuchukue hatua gani? Tufanye nini? Nitakuelekeza namna ya kufanya mapema kabisa, ujiandae namna gani unaweza ukashiriki katika dua hiyo tarehe 31 mwezi wa 12 kufunga na kufungua mwaka. Wale ambao wanataka tuwasiliane, namba ni hizo hapo 0713 2050 10, 0759 2050 10, 0711 78 13 28. Kwa sasa chukua maji yako, lete karibu na mdomo wako, tufanye dua asa kheri kwa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, kila kitu kinaweza kikawa sawa. Bismillahi awali, naanza na Rahman. Ya Rabbi, usiye mithali kwa jina lako Dayyan, nashtaki dhofu lhali biamradhi wa fuqdani, takabali ya mannani iwe kunifakuni. Ya Rabbi, katika sisi kila aliye na haja mpenaye ya Rahman, umkidhie na haja zake, mambo yawe salani, ukamjalie na faraja kila wakati ya badani. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na aliye na kimada haraka afunge ndoa, si lazima kimada, takabali hii dua, asiharibu kitanda kwa zinaa lau halua. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, na asiye na kazi waijua nia yake, maisha yake yachuuze wala asiwe mpweke, na matajiri wamtake kama yuko peke yake. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, kila aliye na kazi basi malipo ayapate, na cheo kilicho wazi majuto yasimpate, ukampandisha na hadhi yake na heshima aipate. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote mwenye kutufanyia ubaya katika binadamu au majini, ya Rabbi, huyo mpige na upanga tangu juu hata chini, umkatekate kwa mapanga watu wasimbaini, usisimame uganga wala kombe saa nini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wakijikwaa vidole wasisimame maisha, wakutane na mishare ya moto ziwe zao zimekwisha, na chakula wasikile kwa dhoruba ya kuwatisha. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, yoyote katika binadamu au majini anayetaka kutufanyia ubaya, huyo mjaze humura, umlaze kitandani, na mwili kumfura miguu hata kichwani, awe mfano wa chura apambane na upanga wa dua hii. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, takabal dua hii pande hadi mbinguni, pasiwe na wakumwokoa adui yetu pande zote duniani, imuingie kama mvua ingiayo mwilini. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, maadui zetu wapige fimbo, wavimbishe na matumbo, waadhibu na mapanga kwa kipigo na mafimbo, wavuruge na ubongo, watumbue na utumbo. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Ya Rabbi, tujalie warehemu wazazi wetu, kadhalika mashekhe zetu na pia babu zetu, hata bibi zetu na majirani wenzetu, pamoja na Waislamu wenzetu. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Allahumma bihaki awali Abubakar na Umar na Uthmani na Ali wa Khaidar na Hasan na Huseini, pamoja na muhajiri waliokufa vitani. Takabali ya mannani iwe kun fayakun. Allahumma ja'alna du'ana baina harfaini baina kaf wa nuni, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Wa salamun ala al-mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Chukua maji yako, jimwagie mwagie kidogo mwilini mwako, mengine kunywa. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi kwenye mambo yako. Tukutane katika episodi itakayofuata, tuone nini kilijiri baada ya hapa. Tarehe 31, dua kubwa sana ya kufunga na kufungua mwaka. Tafadhali fanya namna ya kuweza kutaka kushiriki kwa kunitafuta kwa namba hizi, ni kuelekeze jinsi ya maandalizi unatakiwa kuyafanya. Ufanye ovyo ovyo tu, kuna maandalizi tutayafanya safari hii, ni dua kubwa sana. Asante, jazakumullahu khair.